Kali kweli mwanangu.
Ah, sasa mimi si
Alafu hizi nguo hizi za mtu wa zamani.
Mimi si mtu wa zamani, najua vitu.
Ni vijana.
Mimi najua vitu.
Kweli.
Eh.
Sasa mimi nikwambie. Yaani katika vitu kusikia kwa mjini ni sisi. Unajua mpaka anaitwa mchungaji au hujastuka.
Eh.
Mchungaji au ukisikia Yanga ile. Kama mimi kama Ah, niambie ndugu yangu.
Vipi?
Ah, jibi.
Muuni wa zamani.
Yeye kama sio muone.
Muuni wa zamani.
Unajua sisi nakujaje? Watu wakichukulia mchungaji wananichukulia mimi po. Hawajui jina mchungaji limekujaje.
Poa.
Yaani ukisikia wauni wa zamani. Kwanza mimi ingebidi niwe Yanga Afrika.
Ndio, ndio.
Yaani kwa taarifa kama hujui.
Acha bwana.
Jengo lile nimelala vya kutosha. Umeona bwana?
Eh.
Pale msikitini pale. Kuna msikiti pale kama pale.
Eh.
Nimelala vya kutosha.
Eh.
Nimepigwa sana kwenye mabasi ya Sharuksi kwa sababu watu wengine wanajifanya Yanga. Yanga waijui.
Anajua hata Sharuksi.
Kuna Sharuksi ilikuwa imeharibika pale miaka mingi, miaka mingi ilikuwa imebaki maskrepa pale. Nimelala sana pale wale wanaume.
Kipindi kile cha basi Bulamali.
Eh bwana eh. Sio nakueleza.
Alafu huku tuna Azim Dewji.
Sasa kule juu vile vyumba vile vyote vile uniambie vitu. Na vile vyumba viligawanywa, kuna moja cha Minziro, sio cha nani. Ndio majina mpaka kesho kutwa. Alafu mtu anakuja juzi anakuambia naijua Yanga.
Acha bwana. Alikuwa sahihi.
Wewe Yanga unaijua tuulize sisi.
Kweli.
Muulize yule Motisha, yule mzee Motisha yule. Atakwambia kwamba mchungaji huyu ametoka vipi. Mpaka leo amini kwamba mchungaji. Hakubali. Mimi ndo najua Yanga kuliko mtu yote. Watu wamekuja juzi hapa na Yanga wanaijua. Yanga wanaijua kuliko mimi. Mimi pale nimelala. Mtu anajua hapa hajawahi kulala. Pale kwenye kawa nimelala, kule kwenye vyumba nimelala, kwenye Sharuksi nimelala, msikitini pale nimelala. Sasa utaniambia nini? Mimi bana kutawaza nini, kila kitu mimi najua.
Kitambo hiyo.
Eh, unasemaje kuhusu Manara?
Kuswali kila kitu najua. Au Manara sana najua Yanga.
Eh.
Sasa Manara akajua Yanga akazaliwa mtaa ule. Ila sisi tumekulia mle.
Ndio. Lakini Saidi Mwamba Kizota.
Yes, sisi tumekulia mle wote tunavyoona kina Bizro sio kina nani na vile vyumba unavyoviona vile.
Ah, okay,
Mpaka chuma cha mwisho kilikuwa cha Makubi Juma.
ndio.
Sasa ndio nakueleza sasa hiyo Yanga Afrika hiyo.
Kumbe una
Long time ago. Na mle ndani ilikuwa hivi.
kipindi hicho uko unaitwa nani bwana?
Ah, mimi Isa, mimi jina langu si Isa.
Isa.
Eh, mimi jina langu Isa.
Hicho kipindi cha Kiboko Msheli unakumbuka Kiboko Msheli?
Sasa watu wa juzi.
Sikiliza Kiboko, mimi Kiboko Msheli ile.
Kiboko Msheli.
Ile Kiboko Msheli ya juzi.
Eh. Au unamsema yupi?
Hapa Kiboko Msheli Shua, kina Shua hapa Magomeni hapa.
Ah.
Shua.
Kina Shua, mtoto mmoja wa kiume anaitwa Shua Magomeni hiyo, Sandaki oya, oya oya, yani mtu ukibeba saa watu wanakwazi wanakula.
Eh. No, naondoka nazo eh.
Kipindi hicho Magomeni Mapipa pale. Sisi ndio tulikuwa tunapola cheni, sisi ndio tulikuwa tunapola saa.
Ndio kipindi cha Yoso.
Eh,
Cha Yoso.
Komando Yoso Kigogo.
Komando Yesu Kigogo.
Ah, kidogo ndio kipindi chenu cha Yoso.
Eh, ndio kipindi chetu. Sasa wale Komando Yoso, umeona wale Komando Yoso?
Eh. Wewe nusurika.
Kipindi cha Komando Yoso wale, sisi Ilala kule Bungoni tulikuwa na watu wanaitwa Milano, Milano Kona, wazee wa Bomu FC hao. Hapo ukija unamkuta
Ah, hiyo long time.
Tari ya.
Maksudi Soni, unamkuta Madioto, umeelewa bwana, unawakuta kina Zimbwe, unawakuta Saina Wile Burugwa, wanaitwa hiyo kipindi hicho
Hiyo long time. Hiyo long time. Hiyo long time.
Eh.
hiyo. Dabi ilikuwa sio Simba na Yanga, dabi ilikuwa Ashanti na Bomu.
Ashanti na bomu.
Umeelewa Gareni?
Kwa Ilala, kwa Ilala, huyu mtu wa Ilala huyu.
Umeelewa?
Kile kiwanja cha msikitini kwa mchezi pale.
Ndio pale sasa, pale ndio Bomu. Lakini ukija Ashanti unawakuta wapi?
Ah.
Ashanti unawakuta Msimbazi Rover ndio wanafanya mazoezi.
Okay.
Kipindi hicho baba yangu mimi mdogo ambaye anaitwa marehemu sasa hivi Haya Dondwe ndio alikuwa kocha nini wa Ashanti pamoja na Mbaraka.
Ah, ngoja nikukumbushe na yule baba yako mkubwa sio kwa kiongozi wa Simba anaitwa nani?
Ah, nani mjomba Mbaraka Bamchawi.
Eh. Eh, baba.
Sasa
Kipindi hicho sasa yuko Simba, yeye ndio mwenyekiti wa Simba.
Yuko Simba. Sasa niambie hizo kumbukumbu hizo. Sisi tunazo.
kitambo kuna mtu mmoja kwa anatoa Kelege hapa Magomeni. Wewe Kelege alipigwa na kijiji kizima. Watu wakachukua boneti la gari wakaweka ile mabenzi ya zamani. Wanasema wanaenda kumzika.
Kumbukumbu hai.
Kesho yake asubuhi tunamkuta mtaani.
Sasa mziki kipindi hicho nakumbuka mziki ni nini?
Kamka tena.
Mziki ulikuwa unaitwa Mchiliku.
Mchiliko au
Eh, kweli
Mchiliku.
mnanda.
Kuna Red Star, umeelewa, kuna White Star, alafu kuna Jamhuri.
nanda.
Umeelewa Jamhuri
Eh, hiyo siku nyingi.
Kabla Omari Omari hapo.
kabla Malomalo sikaja baadaye.
Omari sio juzi.
Hiyo kinanda kinapigwa na mtu mmoja anaitwa Mkweche, ndio Red Star.
Mkweche.
Wale walikuwa wanatumia gita nani wale?
Alafu wale walikuwa nani wale? Wale walikuwa White Star.
Wale White Star.
Alafu Jamhuri unamkuta Alfani ndio anapiga kinanda. Alafu ukienda Blue Star ambao walikuwa wanakaa mtaa Utete pale ulikuwa unamkuta Zuberi. Yaani hiyo mwanangu hiyo balaa tupu. Hii singeli ilikuwa cha mtoto.
Lakini kipindi hicho mimdundiko inapita ile Magomeni Magomeni, unamkumbuka Majambo?
Majambo haya.
Nakumbusha mambo ya zamani.
Majambo unakumbuka?
Sasa wewe mtoto wa Magomeni, wewe Ilala.
Majambo.
Sasa mimi nilikuwa na jengo la Yanga, mimi ndo maisha yangu Kariakoo.
Kariakoo pale.
Zamani unaambiwa usitoke kuna maumba.
Mimi kwa Kariakoo. Sasa leo tunasema eti Manara mtoto yule kazaliwa pale, lakini yeye hakuishi mazingira tunayoishi sisi. Yeye amekaa msikitini yule.
Kwa macheni ushafika.
Sasa macheni ya juzi hapa.
Ah, sema Manara naye, Manara ujue Yanga kweli.
Yule wewe unanielewa, yule wewe unaelewa, yule kazaliwa mtaa ule.
Msikize jibu anavyokuambia.
Pia Isa.
Sikiza, yeye kazaliwa ngoja.
Sikuiti mchungaji, nakuita Isa kwa sababu nakujua vizuri.
Eh, ndio. Eh, ndio.
Manara Yanga kweli.
Ndio.
Mpana sio mchukue mtu kama Privadinho. Privadinho anawezaje kushindana na Manara?
Hawezi.
Hawezi.
Manara baba zake wote wamecheza Yanga. Na Manara mwenyewe kids, Yanga kids mpaka Yanga B Manara
Amecheza Yanga.
Kakituta.
kacheza.
Kacheza.
Yaani tatizo ilikuwa ni ile kipindi kile, unajua madawa bado hayajaingia sana.
Unakuta Manara jua lilikuwa lina effect, lakini ni fundi kweli kweli Manara.
Hapo sasa nikwambie kwa
Umeelewa?
Na
taarifa yako. Sikiliza.
Na amezaliwa katika
amezaliwa katika mule
Unajua
mazingira yale
yale yale.
nikwambie, hapo yule anajua vizuri sana kwa jina la Isa. Sasa ila mchungaji ndio atafanya inamchanganya, lakini akikumkumba akizivuta, anajua huyu mshenzi huyu, achana
linamchanganya.
Siku moja nilifika pale Jangwani.
naye huyu. Tuliuza si carpet la mle ndani msikitini, ilitoka Irani ililetwa mle. Tuliuza ile carpet. Tumia ukamati wapi juu? Tumia ukamati wa mcha Kigogo huko. Mcha Kigogo. Ndio kuliuza. Wewe utaipeleka wapi yule?
Ule pamuoni.
Wallahi kwa hatari.
Siku moja bwana, siku moja nikakumbusha kitu. Siku moja unajua kuna watu hawajui kama pale kuna uwanja pale Kaunda. Uwanja wa Kaunda. Siku moja nacheza Yanga na TP Mazembe. Mimi nikapenya kwenye lile kwenye tobo hapo na tobo.
Yale matobo lile tobo lile.
Kwenye tobo ile nikapenya kupenya hivi. Askari kumbe kanishika hivi. Hapo na karibu nakuta mbwa kwa. Kanishika hivi. Huko wenzangu wananiambia ingia basi.
Ingia basi.
Ingia, askari kanivuta kaniweka pembeni. Mwenzangu mwingine kaingia kashika kavuta kaeka pembeni. We! Tulichezea Kaunda hiyo, namuona Method Mogela yule, Philip Mogela yule.
Kaunda hiyo. Kaunda.
Yule Philip Mogela mwanangu, Philip Mogela mweupe.
Sensei.
Kwa mweupe kama Mwarabu.
Wewe mweupe.
Hapo unajua zamani Sifa, yaani mimi unajua kuna kitu nikikumbuka mpaka leo hii, leo inaniuma sana.
Kuna we
Hawa wachezaji wa nje wanaokuja sasa hivi wanatulingalingia. Kwa zamani kulikuwa na hatari, mfano ile Simba ya 93 ile.
Ya kina Mohamed Mwameja, George Masatu, Hussein Masha.
Mohamed Mwameja, kuna Masatu, kuna Masha, kuna wewe bwana wewe hatari
Mama
Kaka, kuna mtu
wewe.
kuna George Lucas.
kapita dunia hii. Kuna mtu kapita dunia hii.
George Lucas.
Kuna mtu kapita dunia hii anaitwa Hamis Tobias Gagarino.
Umeelewa? Jamhuri Kihwelo. Frank Kasanga Bwalya, Gagarino.
Unaambia mpira kwa anachezea kama unavyotakiwa.
Asa yule Gaga, nitafutie mchezaji wa sasa hivi anaweza
Hakuna anayemfikia.
Wa kigeni na sasa
Hakuna
wa kigeni
hivi.
anayemfikia.
na sasa hivi nani anaweza kufikia kile kiwango?
Tafuta au tafuta Hussein Masha.
Sasa nakutajia sasa mimi nakutajia hiyo pamba.
Watu wanapiga penalti mimi na penalti inapigwa na Hussein Masha kabla hizi za kwenye TV.
Nasema hivi. Mimi nakutajia sasa, nakutajia hiyo tipi ili ndanda hiyo kwamba
Panenga wanaziona sasa hivi, Panenga alikuwa anapiga na Masha.
Nitajie.
nambari 1 Paulo Chungura, nambari 2 David Mwakalebela, namba 3 Dom Kuki, namba 4 na Washokera, namba 5 George Masatu, 6 Hussein Masha, namba 8 anaenda Hussein Hamza Mponda, namba 9 anaenda Mfumo Felician, namba 10 anaenda Juma Amiri.
Ehe. 11. Tajia Simba 93.
Sasa hiyo ndio Simba hiyo.
Ngoja kutaja Simba 93 hiyo Mwanza.
Sasa kwenye benchi kuna Mau Kami. Umeona bwana? Kwenye benchi kuna nani ndugu yake Washokera huyo mwingine mdogo wake kwenye benchi. Alafu kabla hapo kuna kipa mwingine ambaye baadaye kuja kutisha sana Pamba na yuko benchi wa mwisho kabisa. Usimtaje mwanangu huyo. Yaani mpira kwa anauchukua anauchezea anapotaka yeye.
Atamtaja tu.
Hiyo ndio nakutajia hiyo Pamba miaka hiyo.
Anamtaja.
Sisi ndio tumetoka mbali na hizi timu.
Bwana nitajie 93 Simba.
Sasa hiyo pambo mwaka 90
Ngoja
Hiyo ni 90 nakueleza hiyo 90 hiyo.
ndio ikaja ikavunjwa.
huyu anataja 93.
Umeelewa? Hiyo ikavunjwa.
90 hiyo.
Taja Simba 93.
Ikavunjwa hiyo ndio unakuta, umeelewa bwana? Ndio unakuta sasa kina Mwameja wale, Masha nani?
Ndio wakaja
Kina Mlishongasa ndio wanakuja kuingia wapi?
Ngoja Chikwende.
Wanakuja kuingia Simba.
ndio wakaja wametawanyika.
Umeelewa bwana? Ndio anatengeneza sasa kikosi cha nini? Kikosi cha Simba cha 93 kinaenda kucheza fainali.
Tajie hicho kikosi.
Hicho kikosi kina balaa.
93 twende.
Nyuma hapo unamkuta kwanza golikipa mwenyewe
Wewe unajua kwa siku.
Mohamed ndio.
Mohamed Mwameja. Si umeelewa? Upande wa kulia huku unamkuta nani?
Nakuelewa vizuri.
Alikuwa nani? Fullback alikuwa nani huyu?
Makopo.
Usishangae, jibiwe kwa scratch kidogo.
Soma Vumbi Omari.
Makopo.
Soma Vumbi Omari bwana.
Jibiwe kwa scratch kidogo.
Soma Vumbi Omari. Hapa katikati hapa kulikuwa na nani? Na Hamza yule sentafu nani? Sentafu anakaa Masatu mwenyewe.
Masatu.
Juu pale kuna Masha. Si umeelewa?
Sita Ramazan Leni.
Saidi Mwamba Kizota wapi?
Namba 6.
Soleni. Ramazan Leni.
6
Leni
Ana miguu imepinda hivyo.
Ramadhani.
imepinda hivi.
Namba 8 juu unamkuta Masha.
Masha.
Umeelewa bwana? Yaani hiyo Simba ni ya moto.
Naikumbuka.
Umeelewa?
Ndio.
Yaani hiyo yoyote atakayoingia hiyo Amiri Mafuta peke yake. Umeelewa? Ndio alikuwa ni mchezaji wa nini? Mchezaji wa nje. So sasa hivi
Hao wengine wote hao walikuwa kigeni.
Ndio.
unakuta wachezaji watatu eti ndio
Walikuwa
Sasa nikwambie Yanga 9 msikia GB 93 Yanga anaenda kuchukua kombe Uganda hiyo.
wa ndani, wachezaji waliobaki wote wa nje.
Yanga anaenda makumbuka.
taja hiyo kimchagua mali.
Goalkeeper Steven Nemes, mbili David Mwakalebela, tatu Kenneth Mkapo, Kenneth Mkapo mweupe.
Namba 2. Ya kama Mwarabu.
Macho kama mzungu.
Namba 4.
Isi Gadu.
Kuda Dadeki, nne Godwin Aswile na bonge la kifua huyo.
Namba 4.
Sentafu Sam Kabunda Ninja Msudani.
Sentafu Kabunda.
Bwana namba 6.
Sasa hivi watoto wadogo wasu kina nani, sio kina Baka, kina Sita Osman Mgaya.
Isa Asmani.
Saba Abubakar Salum, yule baba mzazi.
Mwenyewe sasa.
Sio Shwaboy mdogo dogo. Huyo babake mzazi Shwaboy ndio alienda Yanga kati natoka hapa naenda kucheza ugaibuni huko. Yanga ishapigwa goli mbili. Shwaboy anainuliwa mdogo mdogo anaenda kusawazisha zote. Ndio akamuita huyu Shwaboy. Nani Asumani China sasa hivi anaishi Uingereza.
Shwaboy. Mwarabu yule kama Mwarabu mweupe kishanzi.
Mweupe Asumani China.
Akaja kumalizia mpira
Sasa tisa Said Mwamba Kizota, wewe Said Mwamba Kizota unaruka juu.
Mkenda juu mko naye.
Ukienda chini
anakupasua.
Mko acha bwana.
watoto wadogo sasa hivi hawajui kucheza rafu. Sasa 10 hiyo. 10 Mohamed Hussein ana goli 26 mpaka sasa hivi hamna alizofikia.
Hakuna striker alofikia.
Chinga huyo.
Goli 26 Mohamed Hussein, 11 Dibilu Mnyamila.
Mama yangu we, sasa nikumalizie.
Mara ngoja ngoja ngoja.
Magari ya Uganda kaandika Lunyamila.
Nyamila, eh.
Alimpiga chenga Mujiru Musisi nani Akacheua.
Mujiru Musisi.
Sasa hiyo mimi
Alafu Yanga alimuuza akaenda Simba.
Wewe kumalizia hii mwanangu.
Akarudi
Wewe kumalizia hii, wewe kumalizia hii. Kuna kipa mmoja huyo.
Unajua hizo?
Nyinyi nahisi bado bado mko wadogo, anaitwa Edipazi, mguu kwa miaka hii.
Ah, Edipazi.
Ah, we,
Edipazi Edipazi nini?
Subiri, Subiri, subiri.
Nini? Master.
Huyo bwana huyo yuko Afrika Mashariki huyo. Kwanza miguu akiweka hivi. Wewe mwenyewe utakuja kufunga wewe unapata wakati mgumu.
Kizazi cha Idi kilivyopita ndo akaja Mohamed.
Alafu huyu unamuona Mao, Mkame, unaona Mao Mkame baba yake ndo alikuwa pamba ile ya moto. Usikia Mao Mkame baba yake, hata leo unaenda kuuliza makocha wa zamani.
Mao Mkame bro dancer.
Huyo ndo mpira kwa anauchezea anavyotaka yeye. Hata yeye mwenyewe anakwambia sije kucheza mpira kama baba amewahi kucheza. Huyo Mao Mkame wakati yuko TP Lindanda.
Zamani kupo na vitu.
Kipindi hicho anaambia Chilambo, Chilambo. Amiri Jongo sana katika Dar es Salaam. Alafu Sheikh Abedi kule ndovu inacheza.
Hebu niambie uko nini huko?
Yaani Abedi imetokea anakwambia acha tu niongee au nisiongee. Sisi mbili wao moja.
Ongea. Nani? Wewe Chambo.
Sasa hapo ndio Chilambo, alafu huku Amiri Jongo na Omar Jongo.
Kuna Ahmed Jongo Omar Jongo. Alafu kuna mmoja umemsahau. Dominic Chilambo umemtaja?
Huyo anataka Songea huyo.
Yule alikufa kwa kumtangaza.
Marehemu.
Nani?
Kuna marehemu ambaye
Alimtangaza nani Bolizo? Alimtangaza James Tungalaza Bolizozo. Kesho yake sauti kaka we.
Kipindi hicho.
James Tungalaza, James Tungalaza, Bolizozo, Bolizozo. Alishinda goli mbili Simba na Yanga, mtoto mdogo mweupe.
Goli mbili bila. Ila leo nimefahamu.
Acha huyu mtoto mdogo anayepola cheni hapa na nini mdogo wake Sasumani.
Jamani msiende mbali, leo msiende mbali.
Unamjua mdogo wake Sasumani Kasongo.
Ngoja ngoja. Kuna mkongo mwingine.
Sasa Kasongo ndio alikuwa fullback ya
Ngoja.
Ulimsahau.
nilimsahau.
Kuna mkongo mwingine. Hebu zungumzia mawili ya mkongo.
Sikiza nikwambie.
Huyo naye anajua mpira. Mtu wa Simba huyo.
Huyu kitambo.
Zungumzia mawili. Twende bwana. 93 tukumbusha watu wachezaji wawili tu, sio watatu, wawili tukumbushe tu.
Wenye vituko vyao.
Wewe unavyokumbuka wewe.
Simba wanaenda finali ya kombe la Afrika.
Kwanza wewe shika mkono huyu. Mwaka 93 shika mkono kupelekwa Benjamin Mkapa.
Kama ukitaka kumuona mtu wa mpira angalia fulana yake.
Sio Benjamin Mkapa. Ilikuwa shamba la bibi.
Shamba la bibi.
Shamba la bibi. Hebu simulia ilivyokuwa ile. Basi simulia tu ilivyokuwa.
Kipindi hicho tunamfuata kwao bado mdogo, mamake anasemaje?
Simulia, wewe simulia story ikakueje?
Msitembee mtampoteza mwanangu. Kipindi hicho.
Ikakueje simulie.
Mimi kwa makini tu kujua njia ya kurudia nyumbani. Wakinishika mimi nawaza njia hii. Wakishinda wanakuja na Kigoma na
Akija wanashangilia. Mwaka gani hiyo?
hiyo 93 hiyo.
93.
Mimi kwa siangalia tena, mimi naangalia njia.
Njia tu kama iko wapi?
Tuendeleeni.
Sasa nikwambie kitu bibi. Hiyo 93 tunarudi na Uganda na kombe. Steven Nemes anarudishwa machela hiyo. Hiyo Steven Nemes anapigwa kiwiko, anaanguka chini, anaingia mtoto mmoja kutoka Zanzibar anaitwa Rifat Saidi.
Rifat Saidi.
Mrefu mweupe. Inapigwa tunajaga kwa mkono mmoja.
Sasa hapa naipeleka huko.
Watu wakasema yani mlomtoa ni sio kitu.
Bora angebaki yule yule.
Bora abaki ule ule kuliko mtoto Rifat Saidi.
Finali sasa ya Stella na Simba Dar es Salaam. Wewe acha
Ah.
Ile 93.
mtangu, acha. Kwanza mlangoni pale watu wanagoya kanga moja moja wanaingia ndani afu baadaye tukaambiwa hivi.
Ile kombe. Ah.
Hiyo ndio kwa mara ya kwanza hiyo. Yanga wanavaa kanga za Simba.
Kwa tukaambiwa hivi. Tukaambiwa hivi. Sikiza, tukaambiwa hivi.
Ah, utaniliza bwana.
Ngoja ngoja, usilie bwana. Usilie bwana. Usilie bwana basi. Basi bwana.
Basi usilie.
Asante hakuna mpira.
Basi bwana basi. Basi bwana.
Asante hakuna mpira.
Basi bwana.
Hakuna mpira.
Basi bwana basi.
Bamchawi sehemu anapanda ndege pekupeku.
Umeona kazi hiyo?
Nenda sasa hivi kapanda ndege pekupeku kama utapanda.
Hivi hakuna mpira.
Mpira
93.
Mpira
Hiyo 93 kaka, 93 hiyo.
basi. Milioni 200 lakini mpira hawajui.
Mpaka 300.
Wanamjua Lunyamila. Wanamjua Lunyamila.
Kuna damu mkimti.
Nyamaza basi.
Wanamjua kipato.
Basi bwana, basi basi basi.